Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa editorial board ya Mwananchi na Citizen. Na nashukuru kumuona Frank Sanga yuko hapa. Na wakati alikuwa Mwanaspoti na alifanya gazeti la Mwanaspoti kupaa kabisa. Lakini nilipokuja kuuliza kitu alichokisoma na michezo hakiendani kabisa, lakini akawa ametabahari huko. Na akalifanya Mwanaspoti kuwa zuri. Kwa hiyo kabla sijaanza haya maelezo yangu ya leo, niwape moyo waandishi wa habari. Kila mmoja kwa kadri yake ajaribu kutabahari katika jambo na alifanye vizuri zaidi. Lakini niwasihi ndugu zangu wa Tanzania wote, tunaanza kupunguza uwezo wetu na weledi wetu wa kukimanya Kiswahili. Badala yake tusipokuwa waangalifu, wengine watakimanya Kiswahili zaidi na baadaye tutaanza kulalamika. Tusome, tutumie kamusi, tesaurusi, thesaurus, tusome riwaya, tusome tamthilia, tusome mashairi, ili lugha yetu iwe ni lugha ya Kiswahili ambacho kina akisi Kiswahili chenyewe. Hasa tukijua kwamba Kiswahili sasa ni lugha inayozungumzwa kwa wingi ni ya 10. Na miongoni mwa waandishi wa habari napenda sana kuwasikiliza BBC. Sijui kama mnasikiliza BBC Swahili Service. Mimi bado nasikiliza kwenye redio. Najua wengine siku hizi mmehamia kwenye simu, ingawa pia zina redio. Yuko mtangazaji wa Kiswahili kutoka Nigeria. Yule Mnigeria analeta taarifa za habari kutoka Nigeria kwa Kiswahili. Na kila nikimsikiliza kila siku, ninaamini yule mtu kila siku anasoma maneno mapya mawili ya Kiswahili ili ayazoee na anayatumia. Lakini sisi hatufanyi hivyo, na matokeo yake wakati mwingine kwa kutokutumia kamusi tumeyabadili maneno mazuri ya Kiswahili kuwa na maana isiyokuwa yenyewe. Kuchakachua tumekupa kwa maana isiyokuwa yenyewe. Kufisidi au ufisadi tumeipa maana isiyokuwa yenyewe. Ingawa sasa pia wataalamu wa lugha wanasema lugha ikipotoshwa hiyo maana mpya basi mnaichukua kuwa ndio maana yenyewe. Kwa sababu neno kuchakachua maana yake ilikuwa ni kuchukua kimiminika hafifu na kukichanganya na kimiminika bora ili kuboresha ubora wa kimiminika hafifu. Lakini sisi tukageuza. Na fisadi, wanaosoma Biblia na maandiko mengine matakatifu, tulipata tabu kuzoea neno fisadi, kwa sababu fisadi alikuwa ni msumbufu wa wanawake walioolewa. Lakini basi sasa tukubali kuchakachua kuna maana mpya na fisadi ana maana mpya, ameacha kuwa msumbufu, yani mtongozaji wa wanawake walioolewa, sasa amekuwa ni mla rushwa mkuu, sawa. Na kuchakachua tumeondoa kuboresha kimiminika hafifu, sasa ni kukififisha kimiminika bora, nalo tuliongea. Lakini changamoto yangu, tutumie sana kamusi, lakini pia tusome riwaya ili tujue Kiswahili, lakini pia tusome maandiko matakatifu kwa wale wanayotumia, tusiyabebe tu Jumapili kama geresha.
Subscribe MCL Digital.